Sophy, kwema?
Kwema mama.
Umependeza sana.
Oh, asante.
Mashallah. Hii inaendaje ulivyovalia?
Inaendaje?
Eh?
Si nimevaa kiftari ftari.
Yaani bei yani.
Bei hapa ni kama milioni 2.5.
Milioni 2.5 nini na nini?
Yaani hapa full kuanzia juu mpaka chini milioni 2.5.
Nichambulie kidogo.
Siwezi kuchambua hiyo tu bei milioni 2.5.
Yaani unajumuisha na makeup na kope na nini.
Yaani makeup, kope, kila kitu milioni 2.5.
Na wewe kawaida ukiwa unatoka unaenda kwenye event unatumia shilingi ngapi? Kawaida.
Yaani hapa mpaka sasa kama milioni 3.
Yani kama unaenda kwenye event kawaida umealikwa.
Ni kama milioni 3.
Kwa siku, usiku mmoja tu.
Ne.
Mashallah. Unafanya kazi gani nyingine tofauti na uigizaji?
Nafanya naigiza tu, si mnaona Jua Kali na trend mjini. Nafanya Jua Kali LAMATA ananilipa vizuri, kwa hiyo lazima nipendeze.
Oh yeah.
Kuna baadhi ya mashabiki zenu mara nyingi tu kwenye mitandao wakiona interviews kama hizo wanasema wameanza kusema hivi amevaa sijui milioni 3, milioni 2, lakini mwisho wa siku aje kupata matatizo anaanza kuomba msaada kwa jamii na nini. Huwaga unakutana na comment za namna hii?
Sasa kwa sababu mimi sijawahi kuomba msaada, kwa hiyo siwezi nikasifuatilia kwa sababu sijawahi kuomba msaada.
You never know, kesho na kesho kutwa.
Nikitokea sasa, ila kwa sasa hivi bado sina mpango.
Ndio, na utatokea utakuja kuomba msaada. Kuna mpango wa kuomba msaada?
Sinafanya kazi ama
Sasa kuna matatizo mtu alipata.
sina mpango, ndugu mtangazaji.
Jua
Tuongee
Hizo
kali, jua kali.
haraka, tuongee haraka, nasikia joto sana.
Okay. Jua Kali kama ulivyosema mwenyewe mna trend mjini na hiyo yote ni kwa sababu ya kubadilishwa kwa cast, kwa maana ya Lulu kuja kumrithi Mimi Mars kutokana na matatizo.
Tuongee haraka.
Kwanza hii kwako wewe kama mshiriki wa Jua Kali umeipokeaje?
Safi tu.
Mtandaoni criticize.
Mi safi tu. Safi tu.
Kuna baadhi ya mashabiki lakini hawajafurahishwa na ile cast ya ambayo anaigiza Lulu, ambao pia Mimi Mars anatakiwa awepo. Wanasema labda maybe anaweza asifiti na nini. Wewe kwako unaona kwamba hii mashabiki wanavyoichukulia, maana mashabiki zenu ndio watazamaji wazuri wa Jua Kali, kama unavyosema Jua Kali ina trend sana.
Sawa, nimekuelewa. Sasa hao ni mashabiki. Ila kwangu safi tu.
Wewe una noma na uigizaji wa Lulu au Mimi Mars?
Mi safi tu.
Kuna namna ambapo una miss labda Mimi Mars kuwepo kwenye ile Jua Kali na nini.
Jamani, naomba tuelewane. Yaani mimi kwangu angekuwa Lulu, angekuwa nani, Mimi Mars, lakini mimi kwangu wote safi tu.
Ikitokea kama leo LAMATA na kutoa kwenye Jua Kali, you will be okay with it?
Sasa hapo hebu uliza tena swali.
Ikitokea leo LAMATA anakutoa kwenye Jua Kali, yani hautakiwi tena kuendelea kuigiza, utakuwa sawa?
Sasa tatizo haiwezi kunitoa kwa sababu basi tuseme kwamba nisemeje? Haiwezi kunitoa, hapana. Labda imetokea nimepata tatizo. Nimepata tatizo au nini hivyo. Lakini kama niko hivi fit, nafanya kazi, unajua bwana, mimi kipindi naanza sanaa niliambiwa kama unataka kukaa sehemu kwa muda mrefu au ofisi ya mtu kwa muda mrefu, make sure uko na nini, na nidhamu. So mimi nina nidhamu sana sana sana. Kwa hiyo naamini nidhamu yangu inaweza ikanifikisha mbali sana kupitia kazi yangu. Naheshimu sana kazi yangu. Kwa hiyo sidhani kama inaweza kutokea siku kwamba LAMATA akanitoa kazini. Sidhani, sijawahi kufikiria hicho kwa sababu nafanya kazi yangu kwa wakati, ni mtu ambaye nina nidhamu, nafika kazini kwa wakati, hivyo.
Watu wanampenda sana Sophy kwenye sini za kulia, wanasema anaua sana kwenye sini za kulia. Wewe pia unakuwa comfortable kwenye sini za kulia hasa kuliko sini nyingine?
Mimi mwenyewe maisha yangu ya kawaida mimi ni mwepesi kulia. Kwa hiyo mimi yani hiyo character kwangu hainisumbui kwa sababu mimi tu maisha ya kawaida kitu kidogo tu naweza nikalia. Yeah.
Kwa nini unapenda kulia?
Nalia tu ndo nilivyo, napenda kulia, ndo nilivyo.
Na ukiumizwa labda hata na mpenzi wako unalia?
Sijawahi kulia kwa sababu ya mapenzi. He, jamani.
Nini kinakuuliza hasa kwa haraka?
Yaani nilie kwa sababu ya mwanaume.
Okay, sawa.
Na sweet sana, tumalizeni interview.
Sawa, mi naomba kusikia hili pia. Moja kati ya comment ambayo nimekutana nazo sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na muonekano wa Jua Kali, hasa kwenye issue ya ile issue ya wenyewe kunyoa vipara. Na mara nyingi nakuona wewe na Lisa kitu kama hicho mnapenda sana kunyoa vipara. Ile ni hiari yenu wenyewe ama mnalazimishwa na LAMATA kwamba bana
LAMATA au na kuna pesa inalipwa?
Sasa kitu ambacho hakijui kuhusu mimi kunyoa kwenye Jua Kali. Karakta yangu sio kwamba mimi nilitakiwa kunyoa, lakini kipindi mimi naanza kushoot day one Jua Kali, mimi nilikuwa nimenyoa kipindi hicho kiduku. Yaani huku mimi napenda kunyoa lakini sio kwamba nanyoa nywele nini.
Ulikuwa unanyoa zamani wewe?
Kwa hiyo nilikuwa nimenyoa huku na huku, afu hapa kati nimeacha. Kwa hiyo LAMATA alivyonyoa, he, kweli character inahitaji wewe uwe na nywele, lakini kwa jinsi ulivyo haitakiwi hivyo. Kwa hiyo hapa hamna jinsi, lazima tu unyoe.
Kwa hiyo ndo ikatokea hivyo, lakini sio kwamba character ilikuwa inahitaji mimi ninyoe, hapana. Nilivyokuwa nimeenda set day one ilikuwa ina jeans, lazima ninyoe. Yeah.
Asante sana Sophie.
Shukrani sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.